Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Big thanks kwa ambaye umeendelea kusubscribe YouTube channel yetu. Kwa ambaye bado hujasubscribe, hebu nenda pale, bonyeza ile neno subscribe hapo katika video, alafu kisha bonyeza alama ya kengele ukawa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tumekuletea. Karibu tena kwa mara nyingine ujisikie uko nyumbani. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu dada yake na Alikiba. Hii ni habari njema kwa wale mafansi wa Alikiba, mafansi wa Zabibu. Ni habari nzuri kabisa katika maisha kila mwanadamu. Waga ni jambo ambalo amekuwa akiliomba katika maisha yake, awe ni mwanaume au mwanamke, jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Siku ya leo Zabibu ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story yake, kushare mkono wa mtoto mchanga na kuandika kwamba it's a baby boy. Kwa hiyo Zabibu ameweza kujifungua mtoto wa kiume na sisi tunampongeza, tunamtakia kila la heri, Mwenyezi Mungu aweze kumkuzia mtoto wake. Kama ambavyo unafahamu, Zabibu alikuwa ni mjamzito. Hii story tuliwahi kukuletea, na hatimaye tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2019 amejifungua mtoto wa kiume. Kupitia Insta story yake ameshare na kuandika baby boy. Watu wakasema wow, congratulations. Mtoto wako amezaliwa siku moja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wow, hongera bwana. Muendeleze bwana, naye atajawe rais wa baadaye kwa taifa la Tanzania. Baadhi ya comment ambapo ile picha watu walienda kuzipost katika peji zao wakawa wakimtakia heri hivyo, lakini yeye alipost katika Insta story yake, lakini baadaye alikuja kutoa na kama amepost it's a baby boy. Kama ambavyo unafahamu, mwaka jana mwezi wa 8 Zabibu aliweza kufunga ndoa na mcheza mpira wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Bwana Abdi Banda, ambaye alianzia maisha yake ya mpira kule Coastal Union, akatoka Coastal Union kule mkoani Tanga akaenda Simba, akatoka Simba akaenda Baroka FC ya kule nchini Afrika Kusini, na kwa sasa yuko na timu mpya ambayo bado hajaweza kuiweka wazi kwa sababu amekuwa akisumbuliwa na baadhi na majeraha tofauti tofauti, bado hajaweza kurejea uwanjani kuweza kuendelea kukipiga kabumbu. Kama vile ambavyo unafahamu ni beki mzuri sana na majeraha yamekuwa akimsumbua, na hata unaona katika timu ya taifa walivyoitwa kipindi hichi hakuweza kuwa miongoni mwao kulingana na majeraha ambayo yamekuwa yakimsumbua. Lakini alipost katika ukurasa wake wa Instagram akasema hivi karibuni ataweza kurejea, lakini ameshapata timu nyingine kutoka kule Baroka ambako aliachana nao na hatimaye yuko hapo hapo Afrika Kusini, ila atakuja kutangaza rasmi ni timu gani ambayo ameenda kujiunga nayo. Kwa hiyo siku ya leo amebahatika kupata mtoto. Zabibu na Abdi wamekaa katika mahusiano takriban kama miaka mitatu toka mwaka 2016 mpaka 2018 wakaja kufunga ndoa akiwa na miaka mitatu. Sasa hivi mwaka wa 4, si ndio toka walipokuwa katika mahusiano na wamebahatika kupata mtoto wa kiume. Sisi tunaombea kila la heri, Mwenyezi Mungu aweze kuwakuzia mtoto wao. Baada ya kufunga kwao ndoa, kuna mambo mengi sana ambayo yaliibuka. Baada ya watu wakawa wanamuona kama Zabibu anakaa sana Tanzania, aendi kule kwake, watu wakawa wanazusha kwamba wameachana, tatizo imekuwa ni uzazi. Nakumbuka hata kuna siku nilikuletea story Zabibu, kuna mtu alimjibu kwa sababu alimwambia kwamba da, na wewe naye uzae bwana, unakula tu ugali wa banda wa bure, faida yako nini? Si ujifungue. Kitendo ambacho Zabibu kilionyesha kama kumkera, na akaweza kumjibu shabiki kwamba mwenzangu, mbona unanifuatilia? Au ni mke mwenzangu, ulimsaidia mume wangu kutoa mahari, mbona unaanza kuhoji vitu ambavyo havipo? Kitendo ambacho baadhi ya watu wakasema kwamba sasa Zabibu uwe naye una mdomo, umejibu ya nini? Wengine wakasema no, unajua inafikia wakati mpaka mtu unakerekwa, yani ni maisha yako personal, lakini mtu anakuja kukuingizia vitu ambavyo yeye havimuhusu. Uzae usizae haitomsaidia yeye katika maisha yako, atabakia kwa tu kama shabiki wa kaka yako, ameamua kufollow na wewe kukushabikia, lakini si kwamba ndo anaweza kuingilia personal life yako akaweza kuingilia maisha yako, inakuwa ni kitu tofauti sana. Lakini kama ambavyo unafahamu katika mitandao ni vitu ambavyo vimekuwepo sana. Dada wa Diamond Platnumz anatukanwa, watu wanaingilia maisha yake binafsi, mama yake. Mbali tunakujali kwamba wewe ni shabiki wa Diamond, lakini mama yake hakuhusu, lakini utakuta watu wanakaa na watu wanamsema, maisha yako hivyo. Unapokuwa star ujue tu kwamba hata familia yako itaweza kuingia katika ule mlolongo wa ustar, iweze kuwa ina window kweli kweli. Kwa hiyo Zabibu aliweza kumjibu ile shabiki jibu ambalo lilionekana kuwa kali kidogo, na hapo watu kwa kweli ilikuwa hatujajua kama Zabibu ni mjamzito. Tumeenda takriban kama mwezi mmoja na nusu umepita, mdogo wake yule Abu Kiba ambaye amekuwa siku hizi ni photographer wa Alikiba akaweza kuvujisha picha za Zabibu akiwa ni mjamzito. Abdu alienda Insta Live, kama ambavyo unajua jamani, Insta Live saa nyingine mtu ajui kama huko Insta Live anakuwa anacheka tu na wewe, anajua unajirekodi kawaida kwenye simu. Zabibu alikuwa amekaa sebleni, Abu akaja na simu akawa ameingia Insta Live, akazoom lile tumbo la dadake vizuri kabisa, akalionyesha. Watu wakasema ha, unajua watu walivyo, watu wako makini. Yaani ukishakuona umeingia tu pale Insta Live wanaiwinda account yako, wanaanza kukurekodi. Kwa hiyo watu wakawa wamerekodi, likaonekana lile tumbo. Baada ya Zabibu kuja kugundua kwamba Abu alikuwa yuko Insta Live na tumbo, akampiga Abu akamfukuza toka hapa, mpaka ile simu ya Abu ikawa imedondoka. Zabibu akawa ameendelea na mambo mengine huko, ndio tukasema wow, kumbe ni mjamzito. Lakini ni mtu ambaye amekuwa maisha yake hataki, yani unajua kuna ile vitu binafsi hataki mtu kuviweka katika mitandao. Kwa hiyo hata watu kupata picha za Zabibu akiwa mjamzito imekuwa ni ngumu sana. Sasa mpaka leo amekuja kushare mtoto na imani ndo atakuja labda aziachie kama alifanya ile photoshoot zile za maternity photoshoot, tutakuja tuzione na mtoto, na usishangae tena mtoto kuja ukashangaa muda tumuone kama ambavyo alivyo mtoto wa Chibu, mpaka anaelekea kutimiza siku 40, mpaka leo hata jina watoto hatujajua anaitwa nani. Lakini kwa Alikiba imekuwa tofauti kwa upande wake. Yeye huwa anaonyesha watoto wake, hanaga mambo ya kuficha. Kwa hiyo tunaweza tukatarajia muda wote tukamuona mtoto wa Zabibu anaweza kapostiwa na baba yake Abdi Banda, au akapostiwa na anko wake Alikiba, Abu Kiba, au Zabibu mwenyewe akaweza kumposti. Lakini siku ya leo aliposti mkono tu ambao ameushikilia, afu akasema it's a baby boy, na watu wakaweza kumpongeza wakasema hongera sana, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kupatia watoto. Watu wengi wanakuwa wanatamani, lakini bado Mwenyezi Mungu hajawabariki. Na hata yale maswali ya watu kwamba ndoa haijajibu, ndoa haijajibu, hatimaye amefika mwisho, ndoa ya Zabibu imejibu na amebahatika kupata mtoto wa kiume. Congratulations for her na mume wake pia ambaye wamebahatika kupata mtoto, na anajua leo Abdi atakuwa na furaha. Lakini kwa hapa kwa upande wa Abdi Banda sio kwamba ndio mtoto wake wa kwanza. Abdi ana mtoto mwingine wa kike. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amemjalia uzazi fulani mtamu wa kike na wa kiume, na mtoto mwingine wa kike ambaye alizaaga huko nyuma katika mahusiano yake, lakini hakuzaa na Kabula. Kama ambavyo unafahamu mahusiano ya Abdi ambayo yalivuma kweli kweli yalikuwa ni mahusiano ya Abdi na Jini Kabula, lakini hawakubahatika kupata hata mtoto. Ilifikia wakati wakaja wakaachana na maisha mengine yakaendelea. Hatimaye akaamua kumuoa dada wa Alikiba ambaye ni Zabibu Kiba, na hatimaye tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2019 wamebahatika kupata mtoto wa kiume. Sisi tunawatakia kila la heri na tunawaombea. Watu wanasema kwamba kwa upande wa Alikiba wana uzazi. Watu wanasema upande wa Alikiba wana uzazi sana. Sasa hili swali jamani, kwani upande wa Diamond wana uzazi? Si mnaona kaka Simba naye anazidi kushusha tu. Ila kiukweli maneno yalikuwa mengi sana kwa huyu binti. Watu walikuwa wakimwandama sana, kama ulikuwa ukifuatilia, wakawa wanasema hana kizazi. Ufikirie mtu aliolewa mwaka jana mwezi wa 8, lakini hata mwaka ulikuwa hujafika wa ndoa, watu wameshaanza kumsemea vibaya. Sasa kwamba oh, huna kizazi. Ukipiga hesabu mtu kama aliolewa mwaka jana mwezi wa 8, akabeba ujauzito labda kaja kujifungua mwezi huu wa 10, ujauzito wake alibeba mwezi wa kwanza. Ile miezi minne ya mwezi wa 8 mpaka wa 12 mwaka jana alikuwa anapumzika, anakula matunda ya ndoa. Unajua muda mwingine watu waga wanakuwaga wana force, wanataka umuone fulani anazaa. Hii hata katika familia zetu za kawaida ya kaka yako akishaoa tu wifu unaanza mdomo, oh uzae uzae. Jamani, watu wanataka wazoeane vizuri, watu wasipumzike, mwanze tena kuwatia midaso na mibaridi ya kufua. Jamani, mbona hivyo? Lakini muda mwingine uzazi ni matakwa ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu humpa mtakaye na humnyima mtakaye. Huwezi kulazimisha wewe leo hii fulani akawe na mtoto. Hili jambo limekuwa likimtokea sana Wema, na inafikia wakati mpaka anawajibu watu kwa hasira, anachukia. Imefikia wakati mpaka ameona kawaida, unakuta watu wanamwandama, oh una kizazi wewe, umetoa mimba sana. Mimi nawe hatufahamu, hatujai kumshuhudia akitoa mimba, hatuwezi kusema hana kizazi kwa sababu hajaolewa, ameshindwa kuzaa. Maybe katika umri wake alionao hajataka kupata mtoto, ingawa kwa Wema amekuwa ni demand kubwa ambayo yuko nayo, anasema anahitaji mtoto, lakini sio sasa uweze kumjaji mtu kwanza kumfurumushia matusi kwamba uzae uzae uzae. Jamani, mbona wewe hujazaa? Kwa nini ukamseme mwenzio vibaya? Kwa hiyo vitu kama hivi waga vinakuja ni karma za Mwenyezi Mungu tu. Akiamua kukubariki na kubariki, akiamua kuacha kukubariki kwa muda huo basi anaacha, na ni wakati sahihi ambao yeye huwa anataka. Kuna watu wameolewa katika ndoa wana miaka 20 hawajabahatika kupata mtoto, ila unakuja kushangaa mwaka wa 25 wa ndoa ndio mtu anapata mtoto. Kwa hiyo hata wewe ambaye una miaka 10, una miaka 3, 4, 2, 5, watu wanakuandama, usijali. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema atakubariki. Humpa mtakaye na humnyima mtakaye, na kwa wakati sahihi. Kwa hiyo tu tunaacha ya mambo yetu kwenye mitandao kumtukana mtu. Mwisho wa siku Zabibu aliyekuwa anatukana hana kizazi, leo amebahatika kupata mtoto wa kiume. Wale waliokuwa wanasema hana kizazi waliokuwa wanamtukana watakuwa wapi? Umeona? Kwa hiyo muda mwingine wadau wanasema mwe mnaacha msemo wa Diamond vimbele mbele. Vimbele mbele vya kuanza oh ana kizazi ana nini? Sio poa. Ndoa ilifungwa mwaka jana mwezi wa 8 mwaka 2018, na mwaka 2019 mwezi wa 8 walitimiza mwaka mmoja wa ndoa. Mwaka 2019 mwezi wa 10 wabahatika kupata mtoto wa kiume. Hesabu zao wamezichanga vizuri kabisa, ndani ya mwaka mmoja wamepata mtoto wa kiume, na sisi tunawatakia kila la heri katika makuzi na malezi ya mtoto wao. Mwenyezi Mungu akamjalie akue vyema, wamlee vizuri katika misingi ya kumtambua mkubwa na mdogo na kumheshimu kila aliye mbele yake. Kwa hiyo congratulations kwa Zabibu pamoja na Mr. Abdi Banda. Sijui atakuja kuwa mcheza mpira huyu, sijui atakuwa mwimba mziki. Sio jua familia zote mbili kuna kampira mle ndani. Abdi ni mcheza mpira mzuri sana, ni beki bora kabisa, beki mzuri mno. Kwa hiyo mtoto wake anaweza kalisi kwa Abdi akawa mcheza mpira. Lakini kwa upande wa Zabibu, kaka zake ni waimba mziki, Abdu pamoja na Ali ni waimba mziki. Ila pia ukienda kwa upande wa Ali pamoja na Abdu pia wana kipaji cha uchezaji mpira, na kama ambavyo unafahamu msimu ulio Msimu uliopita wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Alikiba alikuwa ni mchezaji wa timu ya Coastal Union iliyoko kule mkoani Tanga, ambao alikuwa akichezea Abdi zamani. Kwa hiyo pia ni miongoni mwa wadhamini wa timu ile, na kwa sasa hivi amebakia kuwa kama mdhamini wa timu, lakini katika uchezaji ameshaacha, si mcheza mpira tena wa Coastal Union kwa msimu huu wa Vodacom Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa sasa si mchezaji wa timu yoyote ile, ila amebakia kuwa mdhamini wa klabu ya Coastal Union. Kwa hiyo kama ambavyo unaona pande zote mbili mpira upo kwa baba kwa mama. Kwa hiyo tunaweza tukashangaa mtoto na hivi wa kiume kazaliwa na ile miguu ya kupinda wacheza mpira, vigimbi wanasemaga wenyewe. Kwa hiyo hiyo ndio habari mimi nilikuwa nimekuletea. Tunampongeza Zabibu, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu akawajalie kijana wao kuwe katika misingi bora kumpendeza Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie siku njema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.